Niwapongezeni vijana wote wa kike kwa wa kiume mlioamua kushiriki Samia Challenge. Lakini pia nina hakika kabisa ushiriki wenu pia ni kwa sababu ya mapenzi mazuri mlionayo kwa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo ndio maana mmevutika hata na kile kichwa cha habari cha Samia Challenge. Nina hakika pia mmejiandaa vizuri kumweleza Rais Samia. Kama dunia inamfahamu vizuri Rais Samia, kwa nini vijana wa Kitanzania wasimuelezee vizuri Rais Samia? Kwa hiyo ni kiongozi hodari, kiongozi makini, na mimi ninafurahi kwamba challenge hii sio challenge ya chama chochote cha siasa. Kwa hivyo na sisi ni lazima tujivunie kiongozi wetu. Waswahili wanasema kwanza mkataa kwao mtumwa. Lakini pia iko dhana kwamba unajua nchi hii wanawake wanaweza. Na adui wa mwanamke hawezi kuwa mwanamke mwenzake. Maana watu wana wivu tu. Kolumba, mimi nikitembea kule, wakati siku moja nimetembea na gari yangu, nimeendesha gari, wakati nina overtake kidogo hivi, nikaona mtu anasema unanitilia vumbi. Sasa kwenye barabara ya lami vumbi inatoka wapi? Nikagundua kwamba wakati mwingine watu wanakuwa tu na wivu. Wakiona rais anafanya kazi nzuri, basi wanatafuta hila, dosari dosari, ili aonekane sio bora. Mimi nimekuwa mkuu wa wilaya kwa miaka 7 kwenye wilaya tofauti tofauti, lakini pia nimekuwa mkuu wa mkoa kwa mwaka mmoja katika mikoa miwili. Kwa hiyo focus yangu nitaielekeza kutaja miradi ya maendeleo ambayo Rais Samia ameifanya katika mikoa hii miwili ambayo nimeshawahi kuihudumia. Kwanza katika mkoa wa Mara nimekuwa mkuu wa mkoa kwa miezi 10. Mkoa wa Mara una idadi ya watu 2,600,000, lakini pia unachangia pato la taifa kwa asilimia 2.6. Kwa hiyo ni mkoa ambao jambo la kwanza ni miradi kupitia sekta ya maji. Lakini pia nitaeleza mradi mkubwa wa upanuzi wa uwanja wa ndege pale Musoma, mradi unaolenga kuongeza urefu wa njia ya kurukia ndege ifike kilomita 3.7. Ni mradi zaidi ya shilingi bilioni 12 ambao unatekelezwa, na hadi sasa mradi huo umefikia asilimia 80 ya utekelezaji wake. Utakapokamilika, ndege kubwa, ndege ndogo, ndege za mizigo zinaweza kutua katika mkoa wa Mara. Na ikumbukwe kwamba Mara ni eneo kuelekea Serengeti National Park. Kwa hiyo ndege zikikamilika, uwanja wa ndege ukikamilika, ndege zitakuwa zinatua pale. Kutoka Musoma kwenda Tarime ni masaa 2, kutoka Tarime kwenda Serengeti ni masaa 2. Kwa hiyo katika kipindi cha masaa 4 mradi huu utasaidia watalii wanaotua pale Musoma kuingia ndani ya hifadhi ya Serengeti. Na ikumbukwe kwamba Serengeti inachangia pato la taifa kwa shilingi bilioni 100 kama 12 kwa mwaka. Kwa hiyo kuna uhusiano mkubwa kati ya Serengeti na kukamilika kwa uwanja wa ndege. Lakini mradi wa pili pale Musoma ambao ni mkubwa unafanyika ni upanuzi wa hospitali ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Ni hospitali kubwa, ilianza kujengwa miaka ya 70 na baba wa taifa. Kwa leo serikali imeweka fedha shilingi bilioni 13 na tumeshafika hatua ya pili ya majengo makubwa ya kisasa kwa ajili ya kuimarisha sekta ya afya pale Musoma. Sasa mkoa wa Mwanza ambao mimi ni mkuu wa mkoa, kwanza nina miezi 3 katika mkoa huu wa Mwanza, lakini mkoa wa Mwanza una idadi ya watu 3,600,000, una ukubwa wa square kilomita za mraba 25,000. Asilimia 53 ya mkoa wa Mwanza ni maji ya Ziwa Victoria. Kwa hiyo uchumi mkubwa wa mkoa wa Mwanza Unatokana na Ziwa Victoria, lakini pia ardhi ambayo inatumika kwa ajili ya kilimo na mifugo. Sasa miradi mikubwa inayofanyika sasa ni miradi ya kimkakati ambayo inalenga kulifanya taifa letu kuwa na uwezo wa kuongeza uchumi. Na mkoa wetu wa Mwanza ni mkoa wa pili kitaifa kwa kuchangia fedha nyingi kwenye pato la taifa inayoitwa GDP. Tunachangia kwa asilimia 3.7, kwa asilimia 7.1, na mkoa wa kwanza ni mkoa wa Dar es Salaam unaochangia pato la taifa kwa asilimia 17. Serikali ya Rais Samia inafanya miradi michache mikubwa ifuatayo. Kwanza, tuna ndani ya Ziwa Victoria tuna upanuzi wa bandari. Tuna bandari ya sasa inaitwa bandari ya Kusini. Sasa serikali imeweka fedha shilingi bilioni 18 kupanua bandari hii kwa upande wa kaskazini, itaitwa bandari ya kaskazini, na ujenzi unaendelea. Mradi wa pili ni kuimarisha meli ya MV Mwanza. Meli ya MV Mwanza sasa ujenzi wake imefikia asilimia 93, ina thamani ya shilingi bilioni 123. Sasa hivi meli ya MV Mwanza imeanza majaribio, itakuwa inakwenda Kenya, itakuwa inakwenda Uganda, inakwenda Bukoba. Kwa hiyo abiria, mizigo na shughuli za kibiashara zitaongezeka ndani ya Ziwa Victoria. Mradi wa pili unafanyika ndani ya Ziwa Victoria ni mradi unaoitwa mradi wa usalama na mawasiliano ndani ya Ziwa Victoria. Mradi huu una thamani ya shilingi dola za Kimarekani bilioni 1.5 sawa na shilingi bilioni 5. Mradi huu unalenga kuwa na kituo kikubwa kwa ajili ya uokozi. Inapotokea ajali ndani ya Ziwa Victoria, unapiga simu satellite na NASA wanakuja kukuokoa. Kutakuwa na ambulance boti za kisasa kwa ajili ya uokozi, lakini pia kutakuwa ni mawasiliano ndani ya ziwa. Kwa hiyo tutafahamu meli, boti iliyozama na tutakuja kukuokoa. Mradi huu hadi sasa unaendelea kukamilishwa pale karibu na hoteli ya Malaika, na ni serikali imeshatoa fedha kama nilivyosema takriban bilioni 5 au dola milioni 1.500,000, na mradi huu unatolewa fedha na serikali yetu, serikali pia ya nchi shiriki ya Afrika Mashariki. Mradi wa tatu ambao ni mradi wa kimkakati ni ujenzi wa daraja la Kigongo Busisi maarufu kama daraja la JPM. Daraja hili linajengwa kati ya wilaya Misungwi na Sengerema. Daraja hili litakuwa ni daraja la sita kwa urefu na kwa ubora katika bara la Afrika. Litakuwa ni daraja la sita kwa urefu katika bara la Afrika, lakini daraja hili lina thamani ya shilingi bilioni 17 na bilioni 17.6. Daraja hili likikamilika, tutaondoa vivuko vyote ambavyo vinatumika pale, ambapo kwa siku takriban ya raia 15,000 wanapita juu ya vivuko hivi. Kwa hiyo uanzishwaji wa daraja hili, wa Kenya, Waganda, mkoa wa Simiyu, mkoa wa Mwanza, tutakuwa na mahusiano ya kiuchumi ya kibiashara kupitia daraja hili. Rais Samia oye! Samia Challenge.